Hatembei kwa wakati wetu, hatembei kwenye mipango yetu, anatembea kwa wakati wake, anatembea kwenye mipango yake, lakini assurance ni kwamba kama ni Mungu amesema, lazima atatimiza. Ile hali ya kuchoka, kwa sababu Mungu alipoongea na wewe leo, ulitarajia iwe kesho, ulitarajia uone kesho. Aliongea nayo mwaka 2023, unatarajia labda mwaka 2024 nitayaona haya. Mbona nimeambiwa biashara lakini biashara sioni? Mbona nimeambiwa mume lakini mume simuoni? Kwa sababu hali tunazozipitia ni ngumu na zina moto. Tunatamani Mungu afanye kesho. Mungu anajua sisi ni wanadamu, wanadamu wadhaifu. Mungu anaangalia moyo wako. Je, moyo wako unampenda? Yesu Kristo anaangalia moyo wako, pamoja na kwamba kuna jambo unapitia. Je, unampenda? Je, unatamani kuendelea kuwa naye? Anaangalia moyo wako, hayuko kwenye madhaifu yetu. Bado kuna safari, usikate tamaa. Bado kuna safari, rudi nyuma uanze upya. Kama umefika mahali kuna ukomo, nafsi yako imeinama, nafsi yako imechoka, anza upya. Increase your hope in Jesus. Ongeza tumaini lako kwa Mungu.
Jesus Christ loves you.